Mtazamaji, karibu kwenye hichi kipindi cha Anza na Bwana asubuhi ya leo. Naongea hapa ni Pastor Sarafina Shirima kutoka Bunju A Mianzini. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa hii neema ambayo amenipatia, na hata wewe pia nashukuru kwa niaba yako kwa hii neema ambayo Mungu amekupatia. Asubuhi ya leo nina kila jambo la kumtukuza Mungu kwa hii nafasi ambayo pia amenipa kama mchungaji wako. Wengi najua wameamini vitu vingi sana, lakini nataka kuongelea imani. Imani ni nini? Tukija hapa kwenye hii Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Kumbe imani ni kuwa na hakika. Unatakiwa kuwa na hakika na kuwa na imani na kuwa na hakika. Imani, tunapozungumza imani, imani sio vile tunavyoona. Imani ni kile kitu ambacho hatujakiona. Nikuulize asubuhi ya leo, unaamini nini? Najua kuna vitu vingi umeviamini, lakini asubuhi ya leo nataka ubadilishe mtazamo wako. Unaamini nini? Sasa nataka nikusaidie kwa asubuhi ya leo kwamba jifunze kumwamini Mungu. Najua saa nyingine baba wewe, mama wewe, kijana wewe, inawezekana umemwamini mjomba, umeamini marafiki zako, sio vibaya. Lakini kinachotakiwa cha kwanza, mwamini Mungu kwenye maisha yako. Mwamini Mungu kwenye maisha yako. Sababu tunapomwamini Mungu kwenye maisha yetu, tunaamini kwanza Mungu yupo, Mungu anaweza. Kwa sababu kama hatuamini kama Mungu yupo, hatuwezi kumwendea. Tunamwendea tukiamini kwamba Mungu yupo. Na Mungu anasema kupitia neno lake, haiwezekani kumwendea Mungu pasipo kumwamini. Kwa hiyo tunatakiwa tumwamini Mungu tukiamini kwamba yupo na anaweza. Asubuhi ya leo ndugu, najua saa nyingine umekata tamaa, uelewi utafanyaje, itakuwaje, na kuna vitu vingi umepanga kwenye maisha yako. Kaka wewe, baba wewe, mama wewe, nikutie moyo asubuhi ya leo, wacha kuchanganyikiwa. Maisha tulionayo ya sasa hivi ni maisha mafupi sana na ni nyakati ambazo zimejaa changamoto sana. Nataka nikushauri asubuhi ya leo, jivike imani, tembea kwenye gari la imani. Maana pasipo imani hatuwezi kufanya lolote. Tunasifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo nina kila sababu ya kukutia moyo, usikate tamaa. Tunao muda mzuri tu wa kufanya vitu vizuri tu. Hapo ulipofikia, kama umekata tamaa, na inua imani yako. Na inua imani yako asubuhi ya leo kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye watoto wako, na kila mahali ambapo unajua kwamba hapa nategemea kupata mkate wa kila siku. Wewe kijana, nataka nikuombee wewe baba, nataka nikuombee wewe mama, katika changamoto unazopitia. Mungu atakuonekania kwa hili neno la imani kwamba pasipo Mungu hatuwezi kumpendeza. Tunatakiwa kumpendeza Mungu tukiwa tunaamini na tunapomwendea. Nataka nikuombee hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa asubuhi ya leo. Asante kwa mama yule, asante kwa baba yule, asante kwa kijana yule. Ninakutukuza, ninakubariki, ninakuinua. Nainua kiwango chake cha imani. Yamkini alikata tamaa, akafadhaika, hakuwa na tumaini tena. Lakini kama mtumishi wako kupitia neno nililohubiri asubuhi ya leo kwamba lazima akae kwenye imani, akutumaini wewe Mungu, kwamba wewe Mungu upo. Baba, ninaachilia hiyo imani katika maisha yake, kwamba kuamini wewe sio watu tena, sio vile vitu tena, bali ya kuamini wewe pale anapotaka kuona lazima kuamini. Baba, naachilia hiyo imani. Mungu kamuonekanie kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa yake na kwenye mapito anayopitia. Mungu kamuonekanie, kwa sababu wewe Mungu ni kila kitu. Yasiwezekana kwetu sisi wanadamu, kwako Mungu yanawezekana. Bwana ukajidhihirishe. Baba, ninaachilia neema yako asubuhi ya leo. Wacha Mungu akakuone katika namna ya tofauti, sio vile walivyozoea. Unawajua kwamba wewe ni Mungu unatembea kwenye maisha yao. Wewe ni Mungu umeonekana kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu naachilia ulinzi asubuhi ya leo juu ya maisha yao, kwenye familia zao, kwenye kazi zao, kwenye biashara, kwenye mahusiano na kwenye kila eneo. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Mungu, ninalibariki jina lako. Tutaonana wakati mwingine tena. Ni Pastor Sarafina. Shalom, shalom.